Yes, shalom, shalom. Naona ukiinuliwa, naona ukibadili maisha yako. Yes, I can see being lifted. Naona ukiinuliwa. I can see being blessed. I can see being blessed. Naona ukibarikiwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ninachokiona ndani yako, ninachokiona kwenye maisha yako, ninachokiona kikiendelea sasa kwenye maisha yako ni kitu kikubwa kuliko kawaida. Ninachokiona kikiendelea kwenye maisha yako, naona ni kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani kote. Mungu ameshanena neno juu yako na anaenda kutenda jambo kubwa juu yako. Ni kweli umelia, ni kweli umeteseka, ni kweli umepitia changamoto hadi umefikia ile hatua ya kusema mimi sifai kuishi. Kwa nini Mungu asiniondoe? Kwa nini mimi nimezaliwa kuteseka? Hayo yawezekana ni mambo ambayo ni sawa umeyataja, ni sawa umeyasema, ni sawa umeyapitia na yamekuwa sehemu ya maisha yako. Lakini leo nataka nikupe jambo jema, nataka nikupe habari njema kwamba Yesu anakijua kilio chako. Yesu anachosubiri ni kuangalia imani yako. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Mungu mwenyewe baada ya wana wa Israeli wakashindwa kufika kwenye nchi ya ahadi, wakiwa jangwani, wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu. Lakini Mungu akasema hivi kwamba nimesikia kilio chenu, nimeyaona mateso yenu. Lakini yeye cha kuambia akamwambia, je, mtaniamini lini? Kwa hiyo ni kweli umelia vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umekata tamaa vya kutosha, imefikia level au imefikia point kwenye maisha ukasema bora nife. Yaani imefikia ile level ni kama mke wa Ayubu alivyomwambia Ayubu kwamba kufuru mume wangu ufe, mateso haya unapata ya nini? Kwa hiyo kwenye maisha yako inawezekana hii hatua kweli umefikia. Ni kama Yona anaambiwa kuhubiri Injili akasema mimi siwezi, akakataa, akasema bora nife, akamezwa na samaki. Kwa hiyo unapopitia changamoto usihisi ndio mwisho wa maisha yako. Unapopitia vikwazo usije ukahisi ndo mwisho kabisa, siwezi nikainuka tena. Hapana, una nguvu na Mungu anayekujua, anakujua tangu ukiwa tumboni, anakuwazia mema, ila anakupima. Je, unaweza kuhimili? Je, unaweza kumwamini? Je, unaweza kutoa sauti za kilio ukaweka sauti za kicheko? Unaweza kutoa sauti za wasiwasi kwenye maisha ukaleta sauti za imani, kumwamini Mungu kwamba anaweza. Wana wa Israeli, nimesikia kilio chenu, nimeyasikiliza, nimeyaona mateso yenu, lakini mtaniamini lini? Kwa hiyo ukiwa na imani, hiyo ndo password ya kupata chochote, ya kutolia, ya kutoteseka, ya kutohangaika. Ukiwa na imani, hata adui aje hivi macho kwa macho, hakika yeye mwenyewe atakupisha wewe upite. Ukiwa na imani, yeye alishasema utakanyaga hata nyoka, utakula kitu cha kufisha wala hautokufa. Ukiwa na imani utaweza kuambia mti wa mforosai ung'oke, ujitupe baharini nao utatii. Yaani ukiwa na imani chembe, hata chembe tu rada. Kwa hiyo kumbe imani haitakiwi hata uwe na nyingi. Hata ukianza tu kumwamini tu kidogo, Mungu anaanza kutenda jambo. Yawezekana ni magonjwa alikuwa anakusumbua, yote yanaondoka. Yawezekana ulikuwa na changamoto kazini, changamoto familia, changamoto uzao, changamoto biashara, changamoto huduma, changamoto kazi, changamoto. Hayo yote Mungu anachosubiri dakika hii ni kuona unainua kiwango chako cha imani. Ukiwa na imani una kila kitu. Ukiwa na imani una majibu ya kila swali. Ukiwa na imani una ushindi wa kila changamoto. Ukiwa na imani uko juu ya maadui. Ukiwa na imani unawakanyaga maadui, unatembea juu ya shetani wala hakuna kinachokudhuru. Ukiwa na imani una viatu vya chuma na shaba. Ukiwa na imani umezingirwa na boma ya ukuta wa moto wa malaika. Ukiwa na imani unaongea na Mungu live. Nataka nikwambie hivi, ni kweli leo umeshateseka, ni kweli leo umeshahangaika, ni kweli ukijiona kwenye maisha yako unajiona, oh my God, how will I achieve this? Ninawezaje kufanikiwa hili? Mbona maadui wanazidi kuwa wengi?
Mbona changamoto zinazidi kunigongea mlango, zinataka ziniharibu? Lakini hayo yote unayoyaogopa ni makapi mbele ya Mungu, mbele ya imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristu. Leo ukianza kusema Kristu, mimi nakuamini na nitashinda hili, nimebarikiwa, nimefanikiwa, nimestawi, nyota yangu imeng'ara, mimi ni mbarikiwa, mimi sina changamoto, mimi silii tena, mimi nimeinuka, mimi nimeangaza, maisha yangu yanang'aa, uzao wangu unang'aa, kazi yangu inang'aa, vyeo vinanitafuta, mafanikio yananitafuta, chochote kizuri kipo kinaniandama sasa hivi. Nakupa uhakika maneno hayo ndo njia, kwa sababu kwa jina la Yesu Kristu utapata uzima, utapata mafanikio, utapata ushindi, utapata kibali, utapata kustawi, utapata kuinuka, utapata kuangaza, utapata kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana. Urahisi unaoutafuta kwenye maisha, anza kutanguliza imani. Chochote kikwazo ili ukivuke, nenda na imani kwamba hili nalo linapita, hili linapita, adui huyu naye anapita, changamoto hii inapita, kikwazo hichi kinapita, matatizo haya nayo yanapita, magonjwa haya nayo yanapita. Nakupa uhakika unatembea na ufunguo wa mafanikio. Leo anza kupandisha kiwango chako cha imani, anza kumwamini 100% Mungu. Mungu anakuwazia mema, hata kama wewe ujiwazie mabaya vipi, badilisha mawazo yako. Mungu anakuwazia utajiri, hataki uwe maskini. Mungu anakuwazia uponyaji, hataki kila wakati unaumwa. Mungu anakuwazia ukombozi, hataki kila siku unateseka na nguvu za giza. Mungu anakuwazia kupata chochote, mahali popote, muda wowote, wakati wowote. Leo tiketi yako ni imani yako. Unapokuwa na imani unakuwa na uhakika, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana au ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Leo badilika ndugu yangu, leo mwamini Mungu, usiwe na mashaka. Hata kama muda mwingine utishiwe na watu wa dunia, wale hawana chochote, yaani kama makapi unapuliza wanaanguka, kwa jina la Yesu Kristo. Hata wachawi wajipange 10,000, unapuliza kwa jina la Yesu Kristo, wote wanapepea, wanatupiliwa mbali. Hata changamoto ije, unaona hii inaniua, hii ajali inaniua, ukitamka jina la Yesu Kristo, kila chochote, kila milima inang'oka, vilima vinasawaza, mabonde yanasawazwa, kila mito inafukiwa, bahari inatengenezewa njia, wewe unapita kama wana wa Israeli walipopita bahari ya Shamu, walivyomwona Yesu, Yesu alivyoingilia kati, maji yakagawanyika. Na wewe leo mafanikio yanaenda kukufata, hata kama unapita bondeni, hata kama unapita milimani, mlima utagawanyika. Hata kama unapita kwenye maji, maji yatagawanyika. Hata kama unapitia changamoto, changamoto zitatengeneza njia. Wewe lazima ufanikiwe. Maisha yako bila kufanikiwa haiwezekani. Usipofanikiwa lazima uanze kujiuliza maswali, kuna nini? Kwa sababu kufanikiwa ni haki yako. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kina ushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Anza kupandisha kiwango cha imani, anza kumwamini Mungu, anza kufuatilia maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndo utabiri wako. Usifate mtumishi eti nitabilie, Usifate mtu wa giza, mganga eti nitabilie, nitafanya nini, nitaishije, biashara yangu itaenda, itafanya. Unadanganywa. Utabiri namba 1 upo kwenye maandiko matakatifu. Andiko linasema utabarikiwa kwa uzao, utafanikiwa kuliko kawaida, maisha yako yatang'ara. Nenda na hilo na hakika utafanikiwa kuliko kawaida. Naitwa Kocha Johannes John, naitwa Apostle Johannes John, naitwa Mwalimu Johannes John. Lazima maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Usisahau kuendelea kufuatilia mafundisho yetu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ni ubalozi wa mbinguni hapa duniani. Ni lazima ung'are, ni lazima uwe nyota hapa duniani, kisha uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mungu anawapenda, Mungu anawakumbuka, Mungu anawawazia mema, Mungu anaona nyinyi ni watu wa thamani kuliko chochote kile. Hakika Mungu anawapenda sana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maisha yako yamefunguliwa, umebarikiwa, umestawi na kufanikiwa in Jesus name.